Ulipotoka ambako ulikuwa unafanya masuala ya entertainment, sasa umeingia kwenye sports. Itosha kusema kwamba entertainment ilikuwa haina soko kwa namna moja au nyingine, ukaamua kwenda kwenye sports ambako sasa hivi kumekupa headline sana.
Hapana, kila mmoja na nafasi na kile ambacho anakipanga, lakini mwisho wa siku Mungu anakuwa amekupangia kitu bora zaidi. Mimi nadhani nilipangiwa kuwa bora zaidi huku ambako niko sasa, kwa sababu nimefanya hizo za entertainment muda mrefu kidogo. Arusha pia nilikuwa nafanya vitu vya namna hiyo. Kipindi ambacho nilikuja kufanya East Africa Radio cha Supermix ni kama kipindi ambacho nilikuwa nakifanya Arusha. Na same to muziki wa dance. Arusha nilikuwa nafanya kipindi cha muziki wa dance, kwa hata Dar es Salaam nilikuja, na asilimia kubwa sana kilichofanya nikaajiriwa pia ni kutokana na vile vitu ambavyo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo kuna ile kujitafuta. Mimi niko huku, siwezi kuwapondea kwamba si entertainment haina soko. Hapana, mbona kuna watu wengi sana wanafanya vizuri kwenye entertainment shows. Ni mimi tu nimejitafuta, nimejikuta niko huku, nimefiti huku, basi naishi huku. Kuna ile dhana ambayo ilikuwa imejengeka kuanzia miaka ya nyuma huko kwamba mpira wa miguu unachezwa, unazungumzwa, unasemewa na wanaume. Kwa nadhani hiyo bado iko kwa watu wengi, lakini mambo yanabadilika. Angalia sasa hivi kuna wachambuzi wengi tu ambao wamejitokeza ni wanawake. Nikimtolea mfano Salama Ngale ni mchambuzi ambaye anakuja vizuri sana. Hii inamaanisha kwamba wanawake wanaojua mpira, wanawake wanaocheza mpira, wanawake wanaozungumza mpira. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, miaka inavyozidi kusogea, teknolojia inazidi kukua, ndipo wanawake wengi wanavutiwa kuja kwenye masuala ya sports na kufanya sports. Na naamini tutafanya mapinduzi makubwa sana. Ya, hata katika upande wa wasemaji, zamani hatukuwa labda tumezoea sana kuwaona wasemaji katika hivi vilabu, labda kuna mwanamke, lakini sasa tunaona KMC inasemewa na mwanamke, Christina yuko pale. Umeona? Na tunaona wengi zaidi wanazidi kuingia. Kwa hiyo tuzidi kuongezeka. Mpira sio mgumu jamani, unajifunza tu, unajua.
Sawa, jambo la kheri hilo. Ikitokea sasa hivi ukapata nafasi, kwa sababu ni one of the best popular kwa sasa kwenye tasnia ya habari kwa wanawake kwenye michezo, ikapatikana nafasi bana Mwanaidi, njoo Yanga, maybe njoo Simba, kitengo cha habari hichi hapa, kaa fanya kazi.
Kuna hela? Si kuna hela? Yanazungumzika. Yanazungumzika.
Ikitokea ofa ya Simba na Yanga ziko same, tunapiki wapi?
Unarudisha kule kule. Tutapiki penye hela.
Direct. Yanga wameweka mezani 3 million, Simba wameweka 3 million. Above hapo no deal. Tunapiki wapi?
Sasa hapo hapo zitakapokuwa mezani ndio hapo hapo mtu utajua unaenda wapi.
Mimi nikuchagulie Simba.
Wapi? Hebu niache kidogo, sinichague Simba wala sio Yanga.
Sawa. Nitajie wachezaji wako watatu bora ligi kuu Tanzania bara ambao msimu huu wanafanya vizuri sana. Kwako unaona ni best. Watatu tu tumalize.
Unanipa mtihani. Unanipa mtihani kweli kweli. Wote ni bora, lakini tayari mbona imeshajieleza kwa namna moja ama nyingine. Kuchagua sana unaweza ukaambiwa yule bwana ana upande, lakini mimi nitasema kwamba timu zote ambazo zimemaliza katika nafasi kuanzia ya 10 kuendelea juu zimekuwa na vikosi bora zaidi. Tumeona ligi ambayo ina ushindani, lakini kusema sasa uanze kupick ndio ile mwisho wa siku utaambiwa kwamba una upande. Ila tu mimi nasema timu zote ziko vizuri na zijipange kwa ajili ya msimu ujao tuweze kuona ushindani.
Sawa. Tumalize na hili. It's possible kwa mwanamke kubasti kwenye tasnia pasina mambo yoyote ya pembeni? Kwenda direct, yani uwezo wako kwa kufikisha mahali pakubwa.
100%. 100% kabisa kabisa. Inawezekana bila kufanya hivyo vitu vingine vya pembeni. Inawezekana. Ni kujituma tu, kukaza msuli, onesha juhudi.
Minuka.
Kama una kitu kipo tu, hakifichiki, kitachelewa lakini mwisho wa siku kitakuja kuonekana.
Mwanaidi, nikushukuru.
Asante.
Huyu alikuwa ni Mwanaidi Suleiman, mmoja wa watangazaji bora sana wa michezo kwa sasa. Ni mwanamke anafanya vizuri sana. Tumezungumza naye mengi kati ya yale ambayo umeyasikia na umeenjoy. Mimi ni Hussein Mchomvu, ni Diego, nyuma kamera ni Dez. Subscribe, bonyeza alama kengele.
Majirani!